Ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi.
Naam, kwako mtazamaji wa Robert TV channel, anayesema nayo ni Bishop Robert, na hii ni Ohio, Dayton, America. Tuko airport hapa Dayton International Airport, tunaelekea sasa Tanzania, Afrika. Kwa hiyo wale mlioko Afrika, huku kwetu ni saa ngapi sasa hivi?
Saa 10.
Saa 10 ya usiku. Huko Afrika itakuwa labda saa 5, saa inaelekea saa 6. Kwa hiyo tunatoka hapa mida hii saa 5, tutaonana huko Jumatano saa 7 mchana. Ukipata taarifa hii mtaarifu na mwingine. Saa 7 mchana tutakuwa pale airport Dar es Salaam, tukipata neema hiyo kutoka kwa Bwana, ikimpendeza Bwana. Na wale wote mnaotutazama sasa, kumbuka tukifika tu ni mkutano tarehe 21 na 22 pale Dar es Salaam Kunduchi. Tukutane pale, wenye shida, wenye magonjwa, wenye maradhi, wenye mateso, tutawaombea bure. Kama ulivyoona miujiza ya huko Amerika, utaona ya huko Afrika.
Amen.
Na Bwana wabariki sana, tukutane wakati huo, nisikie maneno mawili matatu kutoka kwa Bishop hapo wa Dayton, kanisa la Kanani. Naam, Kunduchi.
Shalom ndugu watazamaji, anasema nani askofu wa Canaan Bible Church America. Mimi jambo la kwanza nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa kuwalinda watumishi wa Bwana. Hakika tumeona kazi ya Mungu inasonga mbele. Tumeangalia Mungu akitenda makuu na maajabu mahali hapa, na bado sio mwisho. Pia Bishop Robert atakuwa mahali hapa tena mwezi mwakani. Kwa hiyo sio kusema kwamba sababu iko mahali hapa hii ndio mwisho amerudia Afrika hatarudia tena. Hapana. Mwakani tena tutakuwa naye mwaka kama huu tu ama mwezi kama huu. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama ama unanisikiliza, jambo sana la msingi la kuzingatia juu ya kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye kiongozi mkubwa ambaye ana mamlaka kuongoza ulimwengu mzima. Kama tunavyozungumza ya kwamba sisi hatuna mashaka, tunajua kwamba tu muda si mrefu dunia yote watamjua Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kutoka kwangu mimi nishukuru sana kabisa Baba Askofu Mkuu, mama na wengineo kuja kabisa kuonesha roho ya upendo hii na kuja kuihubiri injili hapa Amerika. Bwana Yesu awabariki na watangulie katika safari katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele.
Haya, watu wa Tanzania, Dar es Salaam, East Africa, tunarudi sasa, tukutane Dar es Salaam Kunduchi. Kwa sasa ni waage, bye bye. Tena mwakani. Bye. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina.
Karibu tena.
Amen. Yesu awatangulie.
Tena siku nyingine.
Mungu awaende mbele.
Amina. Karibu Tanzania.